Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema litaruhusu mkusanyiko wa aina yoyote utakaopangwa kwa kigezo cha kufanya maombi. Hayo yamesemwa na kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Benedict Mambosasa wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa jeshi hilo halikatazi watu kufanya maombi, lakini utaratibu wa kufanya jambo hilo upo wazi na unatekelezwa katika sehemu maalum. Hatua ya jeshi la polisi kukataza mkusanyiko usio rasmi ni baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza kuwa watafanya maombi ya kumwombea mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu.
Wao wanachoomba ni kuandamana kwenda kufanya maombi. Hilo tumelikataza na hatutaruhusu mkusanyiko wowote usio na kibali. Tunaruhusu sana mtu yeyote anayetaka kuomba. Yapo maeneo ambayo kimsingi yanaendesha maombi hayo. Yapo makanisa, ipo misikiti na mahali pengine ambapo pengine ni rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, lakini wao nimeshaelekeza hakutakuwa na kusanyiko hilo. Yapo maneno ambayo yanaendelea kutolewa kupitia hizo taarifa unazosema wametoa, ambayo maneno yale kimsingi yeyote anayesikiliza anajua nia iliyopo mbele ni nini. Na sisi tukishaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani hatuwezi kuruhusu mkusanyiko wowote. Kwa hiyo mkusanyiko wa maombi hayo ni marufuku, lakini tunaruhusu mwenye uwezo hata wa kukesha kanisani aende. Ni mahali rasmi pa kufanya maombi na sio vinginevyo.
Pia kamanda Mambosasa amewataka wakazi wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwani gharama yake ya kufanya hivyo ni kubwa na huenda wakaadhibiwa watu wasio na hatia.
Lakini ninaloweza kusema tu ni kuambia wananchi wa Tanzania wanaokaa kanda maalum wajiepushe na kuchukua sheria au kutenda vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Gharama yake ya kufanya hivyo ni kubwa mno. Mara nyingi imethibitika watu wanaoadhibiwa ni watu wanaotiliwa tu mashaka. Hata kama anafanya vitendo vya kihalifu, ipo mamlaka ambayo kisheria inaruhusiwa kutokana na utawala wa nchi yetu, utawala ambao unazingatia sheria na utawala bora. Ni mahakama pekee ambayo imekasimiwa mamlaka ya kutoa adhabu kwa wanaotenda makosa, tena pale ambapo ushahidi umetolewa mahakamani na ikathibitika pasi na mashaka kwamba aliyetenda ni yeye na ushahidi hauna mashaka, ndipo mahakama inapotoa adhabu. Kwa hiyo kitendo cha mwananchi yoyote kuamua kumkuta mtu akamtilia mashaka kwamba ametenda kosa na akachukua jukumu la kumpiga, kuua na hata kuchoma moto ni vitendo vya ukiukaji wa sheria, na hatuwezi kupunguza makosa, hatuwezi kupunguza uhalifu kwa kutenda uhalifu mwingine. Yaani uhalifu mwingine hauwezi kuzuia uhalifu mwingine kutendeka, ni kuzalisha uhalifu mwingine bila sababu. Kwa hiyo niseme tu kupitia kwako mwanahabari kwamba kitendo hicho kama kweli kimefanyika hakina baraka ya mkono wa sheria, na yeyote ambaye atakuwa amefanya hivyo nitaelekeza wasakwe waliotenda hivyo, na kwa kuwa walitenda mbele ya jamii, ni lazima watatokea Watanzania ambao hawatakubaliana na tendo hilo, watatupa ushirikiano kwa kuwaonyesha, na sisi tutashughulika nao.